Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
We baba.
Sio we baba, ukiwa kwenye ndoa yako tulia. Huku mtaani hakuna maisha, huku sisi ni waongo. Tunapenda wake za watu kwa sababu hatutoi huduma. Nikikupa 20,000 yangu natulia wiki mbili. We rasa, watu walikuwa wanahangaika kila siku kupa hela za kula alafu na mchiti.
Wewe ulikuwa hujui kama ananipa hela ya kula?
Nilikuona kwa sababu huna akili, ni boga, si ujielewi. Kwa mimi nikawa natumia fursa. Lakini kiuhalisia hakuna mwanaume ambaye anaweza akamchukua mke wa mtu akaachika alafu akamuoa yeye.
Bwana, hebu acha utani. Wewe njoo nyumbani.
Sio utani, wewe huna akili. Wewe huna akili. Yaani kama ningekuwa na undugu na wewe ningekuanzisha tena chekechea ukapata masomo ya awali kutengeneza mfumo mzima wa akili yako. Mjinga we mama wewe.
Mkojani.
Yaani wewe unachepuka miaka hii. Mimi mna kitu gani? Mna nini mimi?
Kwa hiyo zile ulivyokuwa unaniambia unanipenda, unanipenda, unanitumia zile picha, kumbe ulikuwa unataka kuharibu ndoa yangu, sio?
Mapenzi ni kama siasa, bila kuongea uongo huwezi kufanikiwa. Mapenzi lazima uongee uongo. Mimi nimekurubuni rubuni, nilijua mjanja wa mjini, kumbe mshamba. Aha, oya sikia sasa. Hii nakupa. Ole wako. Umtumie message, unipigie simu. Naenda mahakamani kufungua kesi, unataka kunibaka.
E bwana, wewe ni Mkojani. Nimekwambia leo tutakuwa na moja kati ya wachekeshaji wakubwa na wachekeshaji ambao wanafanya poa sana Tanzania. Yes, na tuta count down naye ngoma 10. Tushazihesabu ngoma kadhaa hapo na zimebaki kadhaa, na uzuri amefika hapa kidogo, alipata breakdown kidogo ya gari yake, lakini tuko naye hapa kwenye set sasa hivi na tunaanza kuzungumza naye mawili matatu, yes, kuhusiana na mambo mengine mengi. Kwanza mjomba, vipi bwana?
Bwana poa.
Pole kwanza na changamoto za barabarani.
Ah, ise, nashukuru nimefika salama.
Wakati tunawasiliana kwanza tu, wakati tunawasiliana ukaniambia umepata breakdown ya gari. Mimi nikadhani option ukishapata breakdown ya gari afu unawahi interview kama hivi, nilijua labda utaniambia napanda bodaboda, lakini ukasema hapana, siwezi kupanda bodaboda, mimi nitakuja na gari. Nikastuka kidogo, nikasema ni sababu zipi zinampelekea Mkojani kutopanda bodaboda hata akiwa ana haraka kwenye mambo yake? Kitu gani kinamfanya Mkojani apandi bodaboda?
Sio kwamba sipandi, lakini ni miaka mingi nimesimama kupanda bodaboda. Nikipanda na sasa hivi inanitengenezea hofu. Yaani barabarani nikiwa kwenye bodaboda naweza hata nikaruka vile gari ikinifuata ikifanyaje.
Haiwezekani. Kwa sababu gani?
Sijui tu uoga tu wangu.
Au kuna labda ulishia kumuona mtu akipata ajali kwenye bodaboda ama ulishia
Ajali za bodaboda zinaeleweka na zinaonekana kila siku, tunaziona barabarani. Kwa hiyo ni muda yani sijapanda bodaboda. Pia nikipanda inanipa hofu sana barabarani.
Aisee. Haya bana, karibu sana.
Sasa unalogwa.
Alafu umekuwa mara kadhaa unazungumza sana kuhusiana na kurogwa na nini, unaamini sana kwenye eneo hilo.
Tunaamini kwa sababu ndio utamaduni wa Afrika. Hivyo ni vitu ambavyo Afrika
Umeshawahi kurogwa?
mie sana tu. Hiyo kawaida.
Uligunduaje yani kama sasa mimi Mkojani hapa nimerogwa?
Sasa unaenda hospitali kinachoumwa kionekani hadi daktari anakuambia jiongeze. Bwana wewe jiongeze sasa.
Daktari mwenyewe anakuambia
Bwana sasa hapa jiongeze ndugu yangu.
Kwa hiyo kwa maana kwamba daktari anasema mimi sioni kitu.
Mimi sio ni kitu, wewe jiongeze.
Kwa hiyo maana yake sasa hata madaktari wenyewe wale by professional kabisa wanaamini kwenye ushirikina.
Ipo. Yaani wewe si unaweza uka unapeleka mgonjwa mnahama hospitali mnafanyaje, lakini vitu vinavyoumwa havionekani.
Havionekani.
Kwa hivyo vitu vipo. Wewe huvijui baba?
Sasa mimi navijua lakini nataka nijue pia kupitia wewe.
Hujai kurogwa wewe? Wewe hujai kurogwa?
Mimi sijawahi. Labda sasa inawezekana labda nimewahi lakini sijui. Sasa kwa sababu wewe ni Darwesh unaweza ukaniambia.
Tutakutazama baadaye.
I say, noma kabisa yani.
Nitakupeleka kwa Benki.
Bwana, si tuko na Mkojani hapa. Huyu bwana ni mkurugenzi wa Mkojani Gang, lakini pia ni comedian. Hivi Mkojani Gang ni kampuni kabisa, imesajiliwa, inalipa kodi.
Kampuni kabisa.
Kwa maana yake sasa wewe ni umeajiri watu kabisa official.
Tumepata hiyo nafasi. Watu wamepata ajira, wanaendesha familia zao.
Una watu kama wangapi pale?
Si chini ya watu 20.
Okay? Yaani wanaishi kupitia wewe.
Mimi ni sababu ya wao kupata riziki.
Ese, sio jambo dogo hili.
Nashukuru Mungu ni taasisi ambayo watu wanaweza kulipa kodi, wakalipa ada, wakaishi, wakaendesha maisha.
Okay. Aise, na kwenye kumbukumbu zangu nakumbuka Mkojani ambaye namfahamu mimi mwanzoni kabisa nilikuwa nimeanza kumfahamu kama producer, ni mtu ambaye alikuwa ana produce hizo kazi za comedy na nini. Baadaye mjomba na kuona wewe pia upo pale na wewe ukaanza kuigiza na ulikuwa unaigiza kawaida. Baadaye nikaanza kuona Mkojani. Hii safari ipoje kidogo?
Safari ya changamoto kutoka kuwa producer mpaka kuja kuigiza. Kwanza wasanii wa zamani ambao nasema walikuwa wanavimba sana. Yaani unaweza ukamsubiria msanii hata siku mbili hujamuona location na hela yako umeshamsainisha na huna cha kumfanya na soko linamhitaji yeye. Kwa zile changamoto pia zikanipelekea kutoka kwenye utunzi, nikasema kwa nini nisifanye mwenyewe? Na naamini kipaji ninacho na ninaweza. Kwa hiyo nikaanza safari yangu kwenye kipupwe, nikapambana, lakini nikaona bado kuna sehemu nahitaji kufika, sifiki. Nikachange gia angani, tukampata Daruweshi, tukaondoka na kijiji.
Kwa hiyo kumbe sababu ya Mkojani kuanza kuigiza ilikuwa kuna mtu tukakuzingua ukaona wewe usinitanie wewe.
Sio mtu, watu, yani ni wengi. Zamani nilikuwa kuproduce kazi, kupata wasanii location ni kazi sana. Msanii anaweza akafika location akakwambia nataka nikale posta, muda huo mpo Mbagala, Mbagala wote anakwambia hakuna chakula ninachokula mimi. Kwa hiyo msubiri.
Na hao ni wao wasanii ambao tunawafahamu wa brothers hawa
Hawa ma brothers ya, ambao walianza enzi za DVD
kitambo hicho.
kitambo, ikiwa kuna mwindi ananunua movie bila fulani achukui movie yako.
Kwa hiyo sasa kwa sababu unajitafuta kwenye production inabidi sasa umvumilie yule.
Yaani superstar lazima umuogope, yani umsubirie afanye anavyotaka, akikwambia kachoka kachoka, basi maisha yalikuwa hivyo zamani.
Sasa hivi wewe ni bonge moja la superstar kwenye comedy. Unarudia hayo makosa ambayo mabrother wanafanya?
Yaani nadhani kama ningekuwa narudia hata leo kwenye kipindi nisingeweza kufika kwa changamoto ambazo nimezipata.
Yeah.
Lakini mimi naheshimu makubaliano na ninaheshimu pesa ya mtu. Mtu akinilipa pesa ambayo nataka, najaribu kufika location kwa wakati na kumshauri, kwa sababu ni biashara. Yaani sanaa ni biashara na ni sehemu ya biashara yangu. Kwa hiyo nahisi zamani watu walikuwa wanafanya utoto, sababu ule ni utoto ambao hauna maana. Hii ni kazi, ni kama mwalimu anavyoenda kazini au mtu wa benki wa wapi hivyo.
Okay. Bana, sisi tuko na Mkojani hapa, mkurugenzi wa Mkojani Gang, lakini pia producer. Yes, na pia ni comedian, ni director pia. Bana, jina lake kabisa kabisa anaitwa Abdallah Nzunda. Kwa hiyo mimi ni baba yangu kwa sababu mimi mwenyewe pia jina la baba yangu ni Abdallah.
Kabisa. Kabisa.
Yes, na ni mmoja kati ya watu ambao mimi nawakubali sana.
Majina naitwa Helena, nimetokea Mbezi Beach Africana. Ni mshindi wa zawadi kutoka Robi One Fashion. Nilisikiliza kipindi cha Funga Mtaa. Wapenzi wasikilizaji wa EFM na wasii, msikilize kipindi cha Funga Mtaa na Genge, mtajipatia zawadi kutoka hapa Robi One Fashion, kona ya Mwananyamala.
Oi, mimi ni Wakenyaji Samio Love, balozi wa maduka Robi One Fashion. Nipo hapa kwenye maduka Robi One Fashion. Kilichonileta hapa ni kuja kukuhabarisha wewe tu ambao unanitazama sasa hivi kwamba ukija kwenye maduka Robi One Fashion unapata kile ambacho unachohitaji. Kuna nguo za aina zote, watoto wakubwa zinapatikana hapa. Lakini kubwa zaidi, hiki ambacho unaniona nacho sijaja nacho kwa urembo. Yani popote ulipo Dar es Salaam hii ama Tanzania hii, unaweza ukaletewa mpaka hapo ulipo. Ingia kwenye page zetu za mitandao ya kijamii, Instagram ni @robi1fashion au vibana. Ukiingia pale ukichagua nguo unayotaka unaletewa mpaka ulipo. Chombo iko hapa. Lakini pia ukisikiza vipindi vya EFM Genge pamoja na Funga Mtaa na ukitazama Singeli Countdown TVE au sio bwana, una nafasi ya kushinda kama ambavyo leo dada yangu huyu ameshinda na amekuja kwenye maduka ya Robi One Fashion kupendeza. Oya, the house of fashion ni Robi One Fashion.
Ngoja. Kesho mpata nafasi ya kuperform kwenye jukwaa la viongozi. Umeandaa nini?
Na vichekesho nikifika pale kwanza namwambia mama shikamoo mama.
Ah, hiyo sitaki hiyo. Kila mtu anaanza na hiyo. Nyingine?
Naambia mama unapiga mwingi, hongera.
Hiyo kila mchekeshaji anaanza nayo. Sitaki hiyo. Nyingine?
Naambia mama pale daraja la Ubungo chini kuna vijana pale. Wale vijana tununue magodoro alafu tu tunawachaji bukubuku, wakitoka kwenye mishemishe zao wakija pale wanalipa bukubuku katika kuongeza pato la taifa.
Wewe. Hiyo ni mbaya na haina maadili yoyote. Inachekesha wapi? Nyingine?
Naona sasa nyingine nitakuwa natoa pale pale. Nikiona watu nini napiga pale pale.
Wewe kachekesha wapuuzi wenzio
Hapo.
kwenye mabaa.
Vichekesho vyangu vya kwenye mabaa.
Nenda kachekesha wapuuzi wenzio. Umechekesha wapi hapo? Fanya mazoezi wewe kabla ya show.
Sema kwambia kitu mtu wa system, wewe una roho mbaya.
Nini? Wewe toka hapa bwana.
Mwenyewe angekuwepo angecheka na angefurahi pamoja na viongozi.
Angecheka wapi? Umechekesha wapi hiyo?
Mbona inachekesha tu hiyo?
Wewe toka hapa nitakupiga. Chekesha wenzio.
Hapa. Basi bakini na wanamuziki.
Hakuna cha nana hapa, kachekesha wapuuzi wenzio wewe toka hapa.
Wewe una roho mbaya.
Wewe kichaa. Mweu.
Bahati yako kwa sababu una bunduki tu.
Toka hapa mweu.
Hiyo ni moja kati ya video clips ambazo Bwana Mkojani anazitengenezaga kwenye mitandao yake ya kijamii kama Instagram na kwingine. Sasa hivi maisha yamekuwa popote. Kuna hizi movies ambazo tunaziona kwenye TV, tunaziona kwenye YouTube, lakini pia Instagram pia imekuwa ni sehemu ambayo inafanya promotion kubwa sana linapokuja swala la kutengeneza content. Na hiyo video ambayo tumeplay hapo, nilimwambia director wangu na bwana producer wangu JR na Medi waiplay makusudi kabisa, kwa sababu hapa katikati hapa Bwana Mkojani, comedy imepata nafasi kubwa sana. Moja kati ya tasnia ambazo zimekuwa na thamani kubwa sana miaka hivi karibuni ni pamoja na comedy, haswa kwenye upande wa stand up comedy. Nafahamu stand up comedy toka zamani ipo, na ukiacha tu hivyo yani vichekesho vipo mtaani, watu wanachekesha, lakini sasa hivi kama thamani imepanda, na uzuri rais ambaye tuko naye sasa hivi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana support sana game ya sanaa, yani ana support vipaji. Ukiangalia kwenye mpira anawekeza, ukiangalia kwenye mziki anawekeza, ukiangalia kwenye comedy na maeneo mengine yote amekuwa anawekeza na ana support. Na hivi juzi juzi tu hapa ilitokea ile tamasha la tuzo za comedy na nini, na vijana pia wakawa wamepata nafasi ya kuperform mbele yake. Lakini moja kati ya vitu vichache ambavyo vilizungumzwa sana, nikasema ukija lazima tuanze navyo kuzungumza, ni pamoja na namna ambavyo wasanii wa comedy wamekuwa wanashindwa kucontrol performance zao kwa kutofautisha audience. Kuna aina ya vichekesho na maneno, kuna sehemu unaweza ukaongea, na kuna aina ya vichekesho na maneno, kuna sehemu huwezi kufanya. Lakini tumeona wapo wasanii ambao wanateleza kufanya. Wewe tayari naweza nikakuweka kwenye kundi la malegend kwa sababu una muda mrefu sana, umeanza kama producer, umekuja kuigiza, umekuja kuvaa character ya Mkojani na nini. Tuanzie hapo ndugu yangu, hebu niambie, najua umeona na hata hichi kichekesho chako ambacho tumekiplay hapa ni kichekesho ambacho kinahusiana na mambo hayo moja kwa moja. Kwa hiyo naamini nilichokuuliza unakifahamu Bwana Mkojani. Hebu tuende kwanza kwenye hili tulizungumze kidogo, natamani kupata mtazamo wako.
Mtazamo wangu wa kwanza, tunashukuru Mheshimiwa Rais anavyotusapoti, lakini katika hicho ambacho ameniuliza mimi naona ni mazoezi tu. Kitu chochote lazima ujiandae. Kwa hiyo hata ulivyonipigia wewe simu nilikuwa nakuuliza interview ni aina gani, tunafanyaje, nikawa nijiandae na kuja kufanya nini. Kwa hiyo kilichotokea ni kujiandaa, na kama team, uongozi, upande wa management wanapopata nafasi kama zile kwenye event kama zile ambazo zinakuwa ni za kitaifa, ni kujiridhisha na material yao kwamba haya hayatamdiscourage mtu yoyote pale ukumbini. Naona hicho ndio kitu cha msingi, lakini ili ujifunze lazima ukosee. Kwa hiyo waliokosea nadhani next time haiwezi kujirudia, watafanya vizuri zaidi. Lakini kilio changu watu kujiandaa tu. Hata sisi tunaofanya sinema tunajiandaa, tunaandika script, tunafanya rehearsal, tunamaliza, tunarekodi.
Nakataa kuamini kwamba waliofanya wakakosea hawakujiandaa, ila inawezekana labda kwa sababu wewe ni comedian, sijawahi kukuona kufanya stand up comedy, ingawa tumetembea kwenye maeneo kadha wa kadha, naona kuchekesha mbele ya watu na nini. Sasa sijui kama hili ni stand up comedy au ndio vile vile.
Ni kuchekesha kwa kusimama ndo stand up.
Kwa hiyo ni kitu kile kile.
Ni vile vile tu. Ni kile kile tu. Labda tu nikipeleke Mlimani City.
Kwa hiyo labda location ndio inaweza yani ile value ya kile kitu ndio inaweza ika okay, sawa.
Yeah.
Inawezekana labda watu wamekaa wamediscuss, haitokei kama performer unafika unaona sawa, nimepanga na ndugu zangu, lakini nimepiga cha kwanza watu hawacheki, au wanacheka kidogo, sichukui kijiji. Nimepiga cha pili watu hawacheki, labda sasa kwa sababu ile ya panic ya kuona watu hawachekeshi, labda ukafanya vitu vya tofauti, uka freestyle. Sasa
Inatokea sana kwenye comedy, na mara nyingi comedian mzuri ni yule ambaye anatoka na mtaji kidogo wa kuanzia, lakini vitu vingi havifanya akiwa pale. Ila sasa kwenye kufeel style hiyo, kufeel style, freestyle, unatakiwa uwe na capacity kubwa sana, yani uwe na uwezo mkubwa wa kuchekesha muda huo huo kutokana na watu waliokuwepo.
freestyle.
Kwa hiyo unaweza ukaandika mkafanya mazoezi hiyo jokes, lakini ukafika jukwani ikagoma. Kwa hiyo ukijiongeza ndo mawili, upatie au ukosee. Sababu hata ukiangalia kuna material mengine unaona hapa mtu kajiongeza. Ukipatia upepo wako, ukikosea ndo mambo yenyewe. Kama siku zile pale wanazengo wanaruka na wewe kwenye comedy. Unakuwa kama refa wachezeshaji uzi. Nchi nzima na kusaka wewe.
Sasa umeongea very technical, na ndo swali langu lilikuwa refu kidogo, nilikuwa naitafuta hiyo point ambayo umenijibu vizuri sana kuhusiana na namna ambavyo ukiwa unaenda kuperform yale unakuwa na mtaji mdogo wa material.
Mtaji mdogo ya.
Unapofika sasa ule mtaji wako mdogo, ngoma imebuma.
Imebuma sasa. Sasa ndo inabidi uanze kubumba bumba pale, uanze kulopoka lopoka. Sasa ulopoke yawe mazuri, watu wacheke. Wasipocheka sasa ndo unakutana nao kwenye comment. Kwa hiyo ni ajali kazini. Mimi nasema hata hiyo ambayo umeniuliza ni bahati mbaya ilitokea. Sidhani kama kuna mtu ana nia ya kufanya kitu ili watu wana, ila tu tusijiamini kupitiliza kwa sababu pia nayo sanaa haizoeleki.
Ili watu akosee.
Wewe unajua tukioga kwenye shoga nakwambia da sasa hapo napanda saa ngapi?
Yeah.
Yaani wewe usizoee jukwaa.
Yeah.
Ukizoea jukwaa kufanya hivyo vichekesho unavijua ndio inaweza ikakupa shida.
I say. Kwa mtazamo wako, msanii wa comedy ambaye ni upcoming yuko mtaani, najua sasa hivi atakuwa anatazama kwa sababu anajua leo tuko na Mkojani, neno lako kwenda kwake, kwa sababu naona sasa hivi vijana wa comedy wamekuwa wengi sana.
Ni nzuri. Sanaa sasa hivi iko wazi, unaweza ukachukua hata simu yako ukajirekodi. Mimi natoaga mfano wa nani wa MC Mboneke. Alikuwa yuko Mbeya huko, alikuwa anajirekodi tu na simu, nairudiwe nairudiwe, akapiki akaja mjini anaendesha maisha yake. Kwa hiyo wewe simu yako ndo kipaji chako. Tengeneza content zako zenye maudhui ili mtu akiona akupende, akupe mchongo. Kwa hiyo tuwe wengi, tukiwa wengi ndo tunazidi kushambulia. Yaani hivi tulivyokuwa wengi, ili kitu chochote kiweze kufuatiliwa lazima muwe wengi. Kwa hiyo huu wingi wa kuwa na comedian imekuwa ni imegawa ajira kubwa, au sio? Watu wanafuatilia, wanapenda, mimi nafurahi.
Wewe umeshawahi kupata nafasi ya kuchekesha mbele ya kiongozi mkubwa katika nchi kama Mheshimiwa Rais labda Dr. Samia, ama kama kuna rais ambaye amepita, ushawahi kuchekesha mbele yake?
Zote nachelewa. Yaani kwenye ratiba uwaga naekwa, lakini akiondoka ndo mimi napanda.
Yaani kuna kuwa na event ya mheshimiwa lakini wewe
Ya Mheshimiwa Rais ile kwenye ile mikutano ya hadhara, mfano mara ya mwisho nilifanya Ikwiriri, ilikuwa kwenye BBTT kama sikosei. Lakini ratiba yake mimi nadhani ndo tulikuwa tumewekwa mwisho mwisho wa kufunga ile show. Kwa hiyo kupiga mzigo mbele ya mama sijawahi, na waandaaji natamani siku moja nifanye mama anione.
Kiongozi gani ambao ulishawahi kufanya mbele yake na ilikuwaje?
Ni wengi tu, ni wengi tu. Yaani kwa mmoja mmoja, kwa mission, kwa muda ambao nimefanya ni wengi tu. Inakuwa poa, tunawafurahisha, tunawachekesha, wanafurahi.
Kumchekesha kiongozi ambao unajua huyu nikiteleza tu.
Ila sasa ndo hiyo wewe unakuwa na material yako, unaona kabisa hapa nikifika hapa nikipiga pale, nikimkosa pale basi baridi. Lolote linatokea. Unajua hakuna kazi ngumu kwenye kuchekesha watu wasichojua kama kuchekesha hao viongozi. Yaani bora uitwe tu sehemu ya kawaida, kama ni harusi ni nini, unaweza ukafanya lolote. Mimi nilishai kukimbiaga harusi moja hapa, ilikuwa ni kabila fulani ambao wana uwezo. Ile harusi ilikuwa ni ya kitajiri, ilikuwa haina muda wa kula. Kwa hiyo tumelipwa hela nzuri tu tena hadi tukashangaa, mbona wamekubali hela tujabageni. Nimefika pale mpaka imenitia uoga.
Mpaka imekutia uoga.
Nimefika pale na dakika 15 za kwanza na za pili. Nimepanda dakika 15 pale, kila ninachopiga yani sio kile kijiji ninachokitaka. Nikachekesha Viingereza vingi, watu wametoka Ulaya, nadhani robo yao wengine hawanijui kabisa. Kwa hiyo katika show ngumu nilitoroka, nilikimbia.
Umekimbia. Hasa
Nikamwacha Famonga ukumbini. Nikamwambia kukimbia ipo.
ukamwacha meneja
Nikamwacha, nikamwambia kukimbia ipo, watu hawa wacheke afu wameita mchekeshaji. Sasa siku hiyo na mimi ilikuwa siku mbaya kazini.
na hela yako ulikuwa umeshachukua, umesamehe.
Yote, yote, nishachukua yote. Si harusi unalipwa mapema.
No.
Kwa hiyo inatokeaga siku mbaya kazini. Unaenda unafanya vichekesho, havichekeshi. Sasa
Inawezekana kule kutokuchekesha kwako ndo umechekesha sasa.
ndio umechekesha sasa, lakini sasa sisi tunataka kusikia yale machips yanavyokaangwa. Sasa wale matajiri huyasikii. Piga content zako zote ulizoziandaa umemaliza.
Hangaika hangaika na wewe.
Unamfuata bwana harusi, bwana harusi anacheka yetu kwa sababu ndio shabiki namba moja aliyokupa mchongo.
Yaani ndo akakutaka wewe uwepo.
Yeye ndo kakutaka uwepo, yeye na mkewe wanakukubali. Lakini wale wengine wametoka Ulaya, wengine tena ndo hapa hapa matajiri tena na vinywaji vyao, nikawatazama nikaona kukimbia ipo. Mimi nakimbia.
Ukakimbia.
Nikakimbia. Famonga ananiambia baba mimi nishakimbia bwana. Hao wachekeshe wewe baba, hawacheki.
I say, mimi turudi kidogo kwenye Kwenye wewe binafsi, mimi nafahamu wakati unafanya hizo movie kama producer ulikuwa unaitwa Abdalla Nzunda. Lakini baadaye ulivyoingia kwenye kuigiza ukawa unajiita Kipupwe, Kipupwe Bacha, na ulikuwa na miondoko yako kama ya Kihindi fulani hivi na nini. Baadaye ikaja Mkojani. Natamani nipate ka story kafupi tu kuanzia kwenye Abdalla Nzunda kwenda kwenye Kipupwe. Kwa nini ulijiita Kipupwe? Alafu kutoka kwenye Kipupwe kwenda kwenye Mkojani.
Kipupwe ilikuwa ni familia ya washikaji wawili, tulikuwa tunaitwa Kipupwe na Kiangazi. Zamani tulikuwa tunatumika kuchekesha barabarani na kwenye mapromotion ya mitandao pamoja na vinywaji. Kwa hiyo miongoni zile road show zile.
Bwana wewe. Road show zile.
Kwa miongoni mwa wale wachekeshaji wa kuvaa vitumbo jina maarufu, mimi pia nilikuwepo. Kwa tulikuwa tunaitwa Kipupwe na Kiangazi. Nakumbuka kulikuwa kuna Marehemu Shoti na Hasara, Dr. Mjusi, Profesa Kazi, Kiduga Ndimu, Kishoka. Tulikuwa wengi, tulikuwa kama timu ya watu kama 10 hivi. Kwa hiyo ndo mimi hapo nilipopata jina la Kipupwe na Kiangazi.
Kwa hiyo ilikuwa ni pair.
Ilikuwa tuko wawili na Kiangazi.
Kipupwe na Kiangazi. Kwa hiyo ulivyoamua kuigiza ndo kaona ujiite Kipupwe.
Kwa hiyo nikaondoka na jina langu. Mwenzangu yeye aliacha, kuna kipindi akawa na mambo ya shule, akapata ajira sehemu nyingine, kwa hiyo nikabaki peke yangu, nikaendelea na hilo jina la Kipupwe.
Okay. Sasa kutoka Kipupwe mpaka Mkojani ilikuwaje hapo?
Mkojani kuna sinema tuliandika. Hiyo sinema ilikuwa inaitwa Mkojani, lakini tulikuwa tumemfikiria kumchezesha, kuna msanii mmoja wa filamu legend anaitwa Haji Adamu. Ilikuwa ni maudhui ya pwani. Sasa director wangu huwaga ni mbishi, kuna muda tunabishana, nikawa naambia bwana, mimi sinema ninavyoona hapa acheze Haji Adamu. Bwana akaniambia hapana, hii sinema nataka ucheze wewe mwenyewe. Nikamwambia mimi ninavyoiona hii story iko serious sana, mimi itanishinda. Akaniambia utacheza wewe, kwa sababu mimi pia nina kipaji cha kuigiza igizaga sauti kambini na igiza watu. Akaniambia mbona unaigizaga sauti za watu wengi tu, wewe unaweza kubadilisha sauti bwana, mimi nataka ucheze mtu wa pwani.
Yeah.
Kwa hiyo ndo story ya Mkojani ikaanzia pale. Sinema ilikuwa inaitwa Mkojani, ilikuwa ni jina la filamu. Kwa nilivyoicheza, ilivyoenda Kariakoo miaka ile ya DVD ikauza sana hiyo sinema. Kwa hiyo yule msambazaji wetu wa DVD akanambia ukitengeneza sinema sasa hivi cheza huyu Mkojani, usimcheze Kipupwe. Kwa nini sinema inauza sana? Nikafanya nyingine, nikafanya nyingine. Kwa zile za zamani waka watu hawazitaki. Watu wanataka huyu Mkojani, Mkojani. Kwa safari ya Mkojani ikawa hivi.
Kwa hiyo Muhindi ndo akasema sasa mjomba,
Huyo ni Mchaga zamani, alivyotoka Wahindi wakaja Wachaga Kariakoo.
Aisee, Wachaga ndo akawa wanafanya biashara ya usambazaji.
Walitutesa sana.
Aisee,
Angalia wote wale kutoka Wahindi wanatoka Wahindi wanakuja Wachaga. Ndio tulikuwa nao Kariakoo.
Noma kabisa.
Kwa hiyo alikuwa rafiki yangu anaitwa Godi.
Ndo ukapata Mkojani baada ya hapo bana, ukifanya Mkojani soko linakimbia.
Soko linakimbia, unafanya vizuri sana. Kwa hiyo kutoka pale tena tukamalizana na Kipupwe tukaingia rasmi kwa Mkojani. Kwa sababu sisi tunafanya biashara kile ambacho watu wanakihitaji.
Unavyojiita Mkojani watu wengi wanadhani wewe umetokea Zanzibar. Asili yako wewe ni wapi? Umezaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa hapa hapa Dar es Salaam.
Mzaramo.
Hapana. Yaani kuzaliwa ni hapa Dar es Salaam. Asili ina pande mbili, na Mbeya na Tanga. Mamangu mtu wa Tanga, babangu mtu wa Mbeya.
Kwa kifupi mtu wa Mbeya.
Yaani mimi ni chotara fulani. Mama Boza ananitazama sasa hizi nyumbani katulia hapo na mama Chituntu.
Okay, kwa hiyo kwa sababu mara kadhaa nakumbuka tulienda hadi Tanga. Yaani wewe unasemaga kabisa mimi Tanga kwetu bwana.
Yaani mimi na present Tanga kwa sababu Mbeya sikuwahi kupelekwa na mzee. Kwa hiyo familia kubwa ipo Tanga. Kwa ndio maana nasema mtu wa Tanga, mtu wa Tanga.
Okay.
Lakini kwa sababu ikija hiyo Nzunda, Nzunda ni watu kutoka huko sehemu moja inaitwa Vwawa Mbozi. Ndio wametoka hao kina Nzunda. Kabila linaitwa Wanyiha.
Kwa hiyo wewe ni Mnyiha.
Mimi ni Mnyiha kiasili.
Okay. Na kwa hiyo maana kuzaliwa kila kitu ni Dar es Salaam.
Hapa hapa Dar es Salaam. Tanga namfuataga mama.
Okay. So mchezo. So mchezo, sikuwahi kufikiria kama utakuwa una asili ya Mbeya bana.
Sasa nimekaa kipwani pwani kwa sababu si nimekwambia ni chotara. Pwani na bara.
Okay. Sasa noma sana. Nimeona pia unafanikiwa sana ukienda kufanya show Zanzibar.
Zanzibar sasa imekuwa ni kama nyumbani, naiwakilisha vizuri kwa sababu hawa wakojani wenyewe wanatokea Zanzibar. Japo wenyewe wananiambiaga sauti yao siipatii. Nikamwambia ni kweli siipatii kwa sababu mimi nimefanya mchanganyiko wa lafudhi ya Kizanzibari, Tanga na Mombasa. Kwa hiyo nimetengeneza kitu ili hata nikienda kwa Mzanzibari acheke. Kwa hiyo Zanzibar wananipokea vizuri sana.
Imekuwa sehemu yangu ya hata makampuni mengi ya ubalozi Zanzibar napata sana kazi, nashukuru Mungu.
Okay, kwenye harakati zako za sanaa nimeona pia wakati mwingine waga unatuleteaga vijana wapya tunawaona, na nakumbuka kwenye ushirikiano wako wewe na Tini Kapita Ngoma Nagwa hapo pia alikuwepo, ni sehemu ya watu ambao wana nyinyi mmewasupport, wamekuwa wakubwa na vitu kama hivyo. Kwanza ule uwezo wa kugundua huyu anatakiwa kuwa hivi na mkampa hiyo support akawa, yani inakuwaje kuwaje?
Ndo kazi ya kuwa mlezi ama director au mwalimu. Unavyomwangalia kijana huyu unasema huyu nikimpanga hivi amekuja kukuomba, kwa hiyo unampa interview, unasema huyu ana kipaji, basi huyu nitakuwa namwandikia hivi, kwa sababu pia tuna director mzuri Athumani Mtinda. Kwa hiyo amekuwa kocha mzuri katika kutengeneza hao vijana huko location.
Okay, nimemtaja Nagwa kwa sababu Nagwa tunaye hapa kwenye kipindi sasa hivi. Director wangu ananiambia yupo tayari tumsikie, ana chochote cha kusema bwana. Bwana Nagwa, karibu sana ndugu yangu, tuambie kitu bwana.
Bwana, kwanza mambo vipi ndugu zangu, poleni na majukumu, lakini pia nichukue nafasi hii kusema kwamba Mkojani mimi ni babangu ambaye amenilea na namjua vizuri, kwa sababu ni mtu ambaye ukiwa naye ni mcheshi sana, lakini kwenye kazi huwaga hatakagi masiala, na hicho pia ndo kitu kikubwa ambacho nimejifunza kwa mjomba wangu. Kwa hiyo I'm so proud, lakini pia namwombea Mwenyezi Mungu kwa sababu kwenye safari yetu kuna kila changamoto, tunakutana na changamoto nyingi sana. Siwezi kuzishangaa kwa sababu pia yeye ndo amekuwa daraja la kunifundisha hivyo. Lakini pia nje na kazi mjomba ni mtu wa makuzi sana, yani ni mtu wa kuchekesha. Kwa hiyo unapokuwa naye una enjoy yani ni mtu ambaye yuko very smart, yuko safi, ana shida na mtu hivyo tu yani, ila ukimzingua naye anakuzingua, ndo desturi yake yani, kwa maana mwenyewe anajiitaga Digala. Kwa hiyo Digala tunamjua sisi ambao tumeishi naye, ni hivyo tu kakaangu. Kwa hiyo I'm so proud, namwombea Mwenyezi Mungu kazi iendelee kusimama ya hivyo.
Tunashukuru sana Nagwa kwa kuwa na sisi siku huu na kwa kile ambacho umezungumza kuhusiana na Mkojani hapa. Vijana kama hivyo ukiwa na kuzungumzia vizuri sana na unazungumza namna ambavyo uko serious kwenye kazi na tunaona mafanikio yako. Tuongelee kidogo hichi ambacho Nagwa akakisema. Ukisikia vijana wanaongea kama hivi, wewe unapata picha gani?
Na enjoy na nina furaha kwa sababu Nagwa ni mtu ambaye amekuwa na shukurani muda wote. Mara ya kwanza Nagwa ananiona anamkia, shikamoo anko. Kaambia shikamoo siitaki, utakuja kuwa star, utakuja kuiona nzito, usiniamkie.
Nimeshawahi kukusikia ukisema hivyo. Yeah.
Wewe usiniamkie bwana, utakuja kuona shikamoo nzito baadaye, twende mambo vipi? Hamna bwana mjomba. Kweli mpaka anakuja anatusua, ukikutana naye vile vile tu, hata mbele za watu. Bwana blaza shikamoo bwana, mwenyewe anataka anko, anko shikamoo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana nidhamu ya kweli, sio ile ya kwa sababu ya tumbo. Mtu una njaa, unashukuru shukuru na kuambia watu kwa sababu ya tumbo.
Kwa nini unawaambiaga, nishakukusikia mara nyingi, kwa nini unawaambiaga vijana haswa wanaokufuataga, tunaweza tukakaa sehemu mtu akaja ukamwambia usije hivi, huyu sio wewe, nenda afu uje tena, yani usiniigizie. Kwa nini unaonaga hilo kwanza?
Naonaga kwa sababu mimi mwenyewe ni mwigizaji, alafu pia nimekaa na vijana muda mrefu. Kwa hiyo mtu anapohitaji lake anakuonyesha nidhamu ambayo unaona huyu sio yeye, huyu ni njaa inamsumbua. Kwa hiyo sasa huyu akishiba huyu anakuwa wewe njoo wewe, yani wewe kama unavuta sigara umenifuata, njoo na sigara yako. Kama mlevi wewe nifuate hivyo hivyo ulivyo, ili mimi nakusaidia, najua kwamba namsupport mtu ambaye karakta yake ni hii, hii ni tabia yake ni hii. Lakini sio leo na uhitaji wa kitu unakuja hivi, kesho ukipata unabadilika. Kwa oya vipi, oya wewe unaamkia.
Unakuja oya vipi, akati ulikuwa unaamkia.
Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunawajua vijana wanavyokuwa na uhitaji.
E bana, sisi tuko na Mkojani hapa, mkurugenzi wa Mkojani Gang, lakini pia ni msanii, anaimba huyu, anachekesha na ni producer pia wa hizo movie ambazo zinafanywa na kampuni yake, au sio bwana? Hii hapa ni Singeli Countdown, hapa ni TVE. Mimi naitwa Samio Love wa Kienyeji, bado tupo tuna countdown, nimekuambia tuna countdown ngoma 10 kali za Singeli na ushaanza kuziona ambazo tayari ushaziona. Twende kwenye ngoma kwenye nafasi ya tatu wiki hii inaitwa Popote ya mkara anaitwa Enoplat. Baada hapo tutaenda mapumziko, tukirudi tutaenda kupiga story na ndugu yangu hapa Mkojani.
Majina naitwa Helena, nimetokea Mbezi Beach Africana. Ni mshindi wa zawadi kutoka Robi One Fashion. Nilisikiliza kipindi cha Funga Mtaa.
Wapenzi wasikilizaji wa EFM, na wasii msikilize kipindi cha Funga Mtaa na Genge, mtajipatia zawadi kutoka hapa Robi One Fashion, kona ya Mwananyamala.
Oi, mimi ni wa Kenyaji Samio Love, balozi wa maduka Robi One Fashion. Nipo hapa kwenye maduka Robi One Fashion. Kilichonileta hapa ni kuja kukuhabarisha wewe tu ambao unanitazama sasa hivi kwamba ukija kwenye maduka Robi One Fashion unapata kile ambacho unachohitaji. Kuna nguo za aina zote, watoto wakubwa zinapatikana hapa, lakini kubwa zaidi hiki ambacho unaniona nacho sijaja nacho kwa urembo, yani popote ulipo Dar es Salaam hii ama Tanzania hii unaweza ukaletewa mpaka hapo ulipo. Ingia kwenye page zetu za mitandao ya kijamii, Instagram ni @RobiOneFashion au vibana, ukiingia pale ukichagua nguo unayotaka unaletewa mpaka ulipo. Chombo iko hapa. Lakini pia ukisikiza vipindi vya EFM Genge pamoja na Funga Mtaa na ukitazama Singeli Countdown TVE au sio bwana, una nafasi ya kushinda kama ambavyo leo dada yangu huyu ameshinda na amekuja kwenye maduka ya Robi One Fashion kupendeza. Oya, the house of fashion ni Robi One Fashion.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.